بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 4 mwezi wa Safar mwaka 1441، katika darsa ya kitabu Aqidatu Tauhid Maali Sheikh Salih Al-Fawzan حفظه الله تعالى، tulifikia الفصل الثاني في بيان مصادر العقيدة ومنهج السلف في تلقيها. Hapa atabainisha itikadi ya ahlu sunna yatokamana na sehemu gani. Maana ahlu sunna wachukue itikadi yao kutoka wapi, na ni upi mfumo wa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim katika kuchukua kwao itikadi yao. Qala al-aqidatu tawqifiyya. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu kueleweka ni kuwa aqida ni tawqifiyya. Nini maana tawqifiyya? Qala fala tathbutu illa bidalilin min ash-shari'. Kwa hivyo ukiambiwa kitu fulani ni tawqifi, maana yake ni kuwa hakithubutu isipokuwa kwa dalili. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika kitabu chake kadha, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika sunna yake kadha. Kwa hivyo aqida ya Muislamu kabla hajaitakidi mwanzo atizama ikiwa imethubutu dalili yake au la. Wala masraha fiha lirra'i walijtihad, na hakuna uwanja katika jambo la aqida, hakuna uwanja wa rai ijtihadi. ومن ثم فإن مصادرها مقصورة على ما جاء في الكتاب والسنة. Hivyo hapo tufahamu kwa kujengea hayo kuwa masdar ya aqida imefungwa katika yale yaliyokuja katika Qur'an na Sunna bas. لأنه لا أحد أعلم بالله وما يجب له وما ينزه عنه من الله. Tuchukua katika Qur'an kwa sababu hakuna yeyote anayemjua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yeyote ambaye ajua kilichowajibu juu yake Allah subhanahu wa ta'ala kukiitakidi na kile ambacho ni wajibu kumtakasa nacho isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ahada ba'da Allah a'lamu billahi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na hakuna yeyote baada ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yeyote katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala anayejua, anayemtambua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumjua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kama mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ولهذا كان منهج السلف الصالح ومن تبعهم في تلقي العقيدة مقصورا على الكتاب والسنة. Kwa sababu hiyo Kaona umekuwa mfumo wa salafu salih na wale waliofuata katika kupokea kwao aqida kumefungwa katika Qur'ani na Sunna. Kwa chochote ambacho wakiitakidi kina dalili katika Qur'an na Sunna. Huwezi kuitakidi jambo ambalo halina dalili la katika Qur'an wala katika Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. فما دل عليه الكتاب والسنة في حق الله تعالى آمنوا به واعتقدوه وعملوا به. Kwa chochote ambacho kimekuja kwa dalili ya Qur'ani na Sunna kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala, basi ahli sunna salafiyun waamini na kuitakidi jambo hilo na kulitendea kazi. وما لم يدل عليه الكتاب والسنة أو كتاب الله ولا سنة رسوله نفوه عن الله تعالى ورفضوه. Na kile ambacho hakina dalili katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wala sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi na wao hukikanusha na kukikataa. ولهذا لم يحصل بينهم اختلاف في الاعتقاد. Kwa sababu hiyo huwezi kuona ikhtilaf baina ya ahli sunna, baina ya salafu salih katika masala ya itikadi. Bal kanat aqidatuhum wahida, ilikuwa aqida yao na itikadi yao ni moja. Wa kanat jama'atuhum wahida, na kundi lao na jamaa yao ilikuwa ni moja peke yake. لأن الله تكفل لمن تمسك بكتابه وسنة رسوله باجتماع الكلمة. Allah subhanahu wa ta'ala ametoa dhamana kwa yule atakayeshikamana na kitabu chake na sunna ya mtume wake kuwa neno lao litakuwa moja, limeungana. Na ndio utaona masalafi popote walipo, hata ikiwa leo wamekutana, basi ni ndugu kokote waliko, sababu itikadi yao ni moja. Awe mtu yuko Kenya, awe yuko Uganda, awe yuko Tanzania, awe yuko Burundi, yuko Rwanda, yuko nchi yoyote ile, katika nchi mbalimbali, utakuta mazungumzo yao ni yale yale, yamefanana, na wanaovyuoni wao wanaorejelea kwao ni wale wale, na mfumo wao ni ule ule, hawana tofauti, kwa sababu wameshikamana katika itikadi yao na kile kilichokuja katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. لأن الله تكفل لمن تمسك بكتابه وسنة رسوله باجتماع الكلمة والصواب في المعتقد واتحاد المنهج. Kwa hiyo haya yote haya Allah ametoa dhamana kuwa wanaoshikamana na Qur'ani na Sunna neno lao litakuwa hili moja, na watakuwa katika usawa kwenye itikadi yao, na mfumo wao utakuwa ni mmoja. Qala ta'ala wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala nyote, wala msifarikiane. Na hablullah wamefasiri baadhi ya wanavyuoni ni Qur'an, wengine wakasema ni Qur'an na Sunna. Kwa maadamu watu watashikamana na Qur'ani na Sunna na haki aliyoiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, hawawezi kufarikiana. Kinyume na hivyo watafarikiana. Ndio kaona bid'a zilivyoingia katika mujtama zikasababisha watu kufarikiana.
Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkali sana dhidi ya mambo ya uzushi katika dini, sababu haya ndiyo yanayosambaratisha umma. Na ukitizama udhaifu wa umma leo, sababu kubwa miongoni mwa sababu zilizoleta udhaifu katika umma ni bid'a, ni watu kuzua katika dini. Sasa hili jambo la uzushi katika dini, kukaletwa uzushi katika i'tiqad, kukaletwa uzushi katika ibada watu wanazifanya, likasababisha watu kutofautiana katika dini. Tashangaza mtu aseme kuwa yeye ni mtu wa sunna kisha hapigi vita vya wazi wazi mambo kama haya. Unajua shida ambayo iko, sijui kama mwaiona, ni kuwa wengi katika walinganizi twachunga sana majina yetu na nafsi zetu tusizungumze vibaya, hata ikiwa ni kwa hisabu ya dini ya Allah kuzungumzwa vibaya. Namaanisha nini nikisema hivi? Mtu aogopa kubainisha upotofu wa wapotofu kwa sababu akiwazungumza na wao watamzungumza yeye, lakini amesahau kuwa yeye hawazungumzii wale kama wao. Bimaana hamzungumzii mtu akasema yule ni mrefu ama ni mfupi ama ni mnene ama ni mwembamba, hazungumzii hayo. Yeye azungumzia ule uharibifu waliosababisha watu wale katika nini? Katika dini. Na ahlul bid'a wal ahwa wao hawatazungumza zile hoja zako ulizozungumza pale eti wakasema kuwa si hoja, kwa sababu hawana hoja katika hilo. Kwa wao kile watakachokifanya ni watakutafuta wewe, yule ana hivi, na akifanya mchezo tutambainisha hivi, kuna jambo fulani hivi, yani wakamuingilia katika maisha yake ya hasa, na pengine labda kweli ana taksir katika maisha yake ya hasa, kwa hivyo aogopa asije akaingiliwa huko. Lakini ahlu sunna hilo jambo hawana. Bimaana ahlu sunna wawarudi ahlul bid'ah. Sasa ahlul bid'ah wakiwazungumza ahlu sunna, kwa kuwa hawazungumzi hoja, wawazungumza wao na heshima zao, basi hayya hala na waendelee. Hilo jambo halikudhuru maadamu wewe unachokitetea ni dini ya Allah. Kwa nafsi zetu sisi si muhimu kama dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ahlul bid'ah kama kuna kitu wakiogopa ni kitu chaitwa ar-raddul ilmi, kurudiwa kielimu. Hiki kitu wakiogopa sana, hawakipendi sana. Na ndio kuona vita vikubwa kabisa ambavyo leo ahlul bid'ah wavipiga dhidi ya ahlus sunna ni kujaribu kuleta taswira ya hii rad ilmi na kutengeza yale mambo aliyoharibu ahlul bid'ah, wakaeleta katika sura kama hawa watu watukana watu. Sio mnafahamu? Hii ni noo min al-irhab al-fikri, ni ugaidi wa kifikra huu ambao wajaribu kuujenga ahlul bid'ah dhidi ya ahlus sunna. Lakini alhamdulillah vita hivi vyao wanavyopigana havifaulu, bali kila wakisema ndio wazidi kufichuliwa na ahlus sunna wazidi kubainisha hali zao. Kwa hivyo watu kushikamana na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam wana dhamana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hawatakhtalifiana. وقال تعالى فإما يأتينكم مني هدى, na ukikufikieni nyinyi uongofu kutoka kwangu, famanittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, basi atakayefuata uongofu wangu hatapotea wala hatataabika, hapati tabu. Hii ni dhamana Allah subhanahu wa ta'ala ameitoa kwa mwenye kufuata kitabu chake na sunna ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni wahi. Walidhalika summu bilfirqati najia, na kwa sababu hiyo wakaitwa alfirqatu najia, Kipote kilichookoka, kimeokoka upotofu na fitna hapa duniani na kesho akhira kimeokoka kutokamana na moto na adhabu. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam shahida lahum bin-najati, kwa sababu Mtume sallama amekishuhudia kipote hiki kuwa kitakuwa ni chenye kuokoka siku hiyo. Hina akhbara biftiraqi al-ummati ila 73 firqa, na hii shahada kwa Mtume sallam ni pale alipotupa habari juu ya kufarikiana huu umma kwa makundi 73. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa habari kuwa huu umma utafarikiana makundi 73, kulluha fi nar illa wahida, yote motoni isipokuwa pote moja. Wewe Muislamu uko pote gani? Jiulize. Kuhusika tai jambo lipo. Kuna watu wengine wanasema hakuna, hakuna, huwa sammakumul muslimina min qabla, kaifasiri aya mahali sipake na namna ambayo sivyo. Akaleta hii aya akaifasiri mahali ambapo sipake na namna ambayo sivyo kabisa. Kwa hivyo hakuna haya mapote yote hakuna. Sasa wakataa jambo ambalo Mtume sallam amelisema liko na ni qadar kauni, jambo ambalo Allah amelikadiria lipo. Wewe wakanusha kitu ambacho waqi' ya kukadhibisha. Jiulize tu wewe uko kwenye pote lipi? Mimi siko kwenye pote lolote. Basi kuna pote la wale wanchanganyikiwa, ndio tutakuweka huko. Nasema siko pote lolote mimi. Kuna wale ambao wanchanganyikiwa kama wewe wako wengi. Kwa hiyo nyinyi mtawekwa pote la wale waliochanganyikiwa, hawajielewi wale huko huko. Ama ndio wale wanaosema kuwa leo mapote yamekuwa mingi hata hatujui nani yuko katika haki. Si utafute basi ujue. Mmoja asema hivyo kwenye khutba ya Jumaa, asema kila siku kuna pote jipya mpaka mwisho twashindwa kujua hata hatujui nani yuko kwenye haki. Yani kama yeye yuko nje, yani yuko nje kabisa, yeye hayuko pale ndani, hajui sasa nani yuko kwenye haki. Usitoe khutba ya Ijumaa maana wapoteza watu wewe. Hii nikumbusha ule msemo wa Kiingereza, don't follow me, I'm lost too. Usinifuate mimi mwenyewe ninapotea. Sababu hajielewi yeye mwenyewe, awaongoza watu kuwapeleka wapi. Ikiwa mtu khatibu wa Jumaa asema kuwa yamekuwa mengi mapote hata hatujui nani yuko kwenye haki, tai wewe hufai kuwa khatibu. Wewe ni ami tu, kaa pale chini. Ami akisema hivyo labda aweza kueleweka, sababu hakusoma, hajui kitu. Aweza kuambia basi mimi ninachanganyikiwa kidogo, na ukamueleza qala Allah, qala mwanangu nimekufahamu, nishaelewa. Na hawa hata ukawaambia qala Allah qala rasuluhu kadha qala Allah kadha, na ukawaelekeza katika fahamu ya salaf, hakuna wewe mpotofu, hakuna kama wewe. Walamma suila an hadhihi alwahida, Mtume sallam alipoulizwa juu ya hili pote moja, qala, akasema hiya man kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi, ni pote ambalo litakuwa kama nilivyo mimi leo na masahaba wangu. Sasa kila mtu ajiwekee mizani. Mizani aliyoiweka Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam ni kuwa wale watakaokuwa kama mfano ya vile nilivyo mimi leo na masahaba wangu. Leo mimi nishasikia mmoja sema hawa wana wazimu, wataka watu wawe kama Abubakar na Umar. Wallahi alazim, msikitini mtasema hivi. Yawezekana vipi? Hatukukwambia kuwa watakikana uwe katika daraja moja na Abubakar na Umar, huwezi kuwafikia daraja. Wacha hawa masahaba wakubwa kabisa. Hata sahaba aliyekaa muda mfupi kabisa na Mtume sallam huwezi kufika daraja yake, lakini waweza kujifananisha na yeye, waweza. Mtume sallam ametuambia fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di addu 'alayha bin nawajidh. Sasa wewe badala ya kuuma kwa magego, wewe ndio waambia watu tena juu yake, mtu waambia watu ya nini? Walingania watu wajifananisha na Abubakar na Umar, yawezekana wapi?
Wacha Abubakar na Umar, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia tulingania watu wajifanisha naye, kwa sababu Allah asema nini? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah atuelekeza katika kujifanisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haja mtu kuwavunja vijana moyo kwa sababu wameshikamana sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kujifananisha na wale wema waliotangulia. Ma ana alayhi alyawma wa ashabi hum au hiya man kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi. Jitizame, je, uko kama vile alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ama la? Jitizame tu mwenyewe katika kila unalotaka kulifanya, jitizame, jiulize, hivi ndio mfano mimi ninavyofanya, ndio hivi alikuwa Mtume sallam na masahaba wake au la? Ni hivi? Jiulize hilo swali. Ukijiona una tofauti, basi wachana nalo hilo jambo, usilifuate, halina kheri na wewe, litakutoa katika pote hili alilolikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni hadithi bwana, si maneno ya mtu yoyote, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye alisema hiya man kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi. Ilikuwa yatosheleza sema ana alayhi alyawma bila msahaba, akataja wa ashabi, na masahaba wangu, salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim as-sahaba. وقد وقع مصداق ما أخبر به صلى الله عليه وسلم. Na ukweli wa habari alizozieleza Mtume sallama ukawa kama vile alivyoeleza. فعندما بنى بعض الناس عقيدتهم على غير الكتاب والسنة من علم الكلام وقواعد المنطق الموروثين عن فلاسفة اليونان، حصل الانحراف والتفرق في الاعتقاد، مما نتج عنه اختلاف الكلمة وتفرق الجماعة وتصدع بناء المجتمع الإسلامي. Baadhi ya watu walipojengea itikadi yao kwa masdar au kwa chimbuko ambalo si Qur'ani na Sunna katika ilmu al-kalam na misingi ya mantiq na falsafa ambayo wamearithi kutoka kwa wanafalsafa wa Kigiriki, kukatokea upotofu, watu wakafarikiana katika itikadi, jambo ambalo natija yake imeleta ikhtilaf ya neno la Waislamu na jamaa ya Waislamu ikafarikiana. Nini hiyo? Bid'a. Hiyo bid'a katika dini, bid'a katika dini ndio balaa zake, yaleta furqa, yatofautisha baina ya watu na kuleta furqa baina yao, ikawa lile jengo la mujtamaa wa Kiislamu limevunjwa kwa uzushi kama huu. Sallallahu alaihi wasallam. Al-fasl الثالث, wakati bado uko, fasli ya tatu, fi bayan al-inhiraf an al-aqida wa subul tawqihi, katika kubainisha upotofu uliotokea katika itikadi na njia za kujihifadhi kutokamana na upotofu kama huu. Al-inhirafu عن العقيدة الصحيحة مهلكة وضياع. Watu kupinda kutokamana na itikadi sahihi ni maangamivu na ni upotofu. لأن العقيدة الصحيحة هي الدافع القوي إلى العمل النافع. Kwa sababu itikadi ikiwa sahihi ndiyo msukumo ulio na nguvu unaomsukuma mtu kufanya amal ambayo itamnufaisha. والفرد بلا عقيدة صحيحة يكون فريسة للأوهام والشكوك. Na Muislamu ambaye ataishi bila itikadi au mtu anaishi bila itikadi sahihi, basi huyu mara nyingi Huangukia kuwa ni kiwindo cha fikra potofu na shaka katika moyo wake, allati rubbama tatarakamu alayhi, huenda shaka shaka kama hizi zikakusanyika kwake yeye, fatahjubu anhu ar-ru'yata as-sahihata lidurubi al-hayati as-sa'ida, mpaka zikawa ni pazia zinazomziba haoni njia sahihi zinazompelekea katika yeye kuishi maisha mazuri, hatta tadhiqa alayhi hayatuhu, mpaka yafikia wakati maisha yake yawa ni maisha ya dhiki sana. Thumma yuhawilu at-takhallus min hadha ad-dhiq biinhai hayatihi walau bilintihar. Watu kwa itikadi potofu mpaka wafikia katika kutaka kuondoa hii dhiki hata kwa njia ya mtu kujiondoa maisha yake, akajiua, fanya intihar. Kama huwa alwaqi'u min kathirin min alafrad alladhina faqadu hidayat alaqidati as-sahiha, kama ilivyo katika waqi' katika wengi katika hawa ambao wamekosa hidayah, uongofu na itikadi sahihi. Ni wangapi katika watu makafiri hawa ambao wamefunguliwa katika dunia kisha maisha yake mwisho mtu akajiua, ana dhiki katika moyo wake, hana raha, mwisho akajiua. Yote yatokamana na kutokuwa na itikadi sahihi. Kutokuwa na itikadi sahihi humtia mtu shaka na dhiki katika moyo wake. Yani chukulia wewe mfano hizi itikadi wanazoitakidi baadhi ya watu kama asufia mathalan, wana mambo mingi ambao wayaitakidi hayana dalili la katika Qur'an wala katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa utamwona mtu aitakidi lakini ana shaka shaka katika ile itikadi yake. Watu kama hao waishi na dhiki sana. والمجتمع الذي لا تسوده عقيدة صحيحة هو مجتمع بهيمي يفقد كل مقومات الحياة السعيدة. Na mujtama ambao haikutawala baina yao itikadi sahihi ni mujtama wa kinyama, wamekosa kila nguzo ya maisha mazuri. وإن كان يملك الكثير من مقومات الحياة المادية التي كثيرا ما تقوده إلى الدمار، pamoja na kuwa huenda akawa amiliki nguzo nyingi ambazo zaweza kumfanya katika maisha yake hii ya kawaida kuishi vizuri, yani katika mambo ya kidunia yake ana mali nyingi, lakini mwisho humpelekea katika maangamivu, sababu hakuna itikadi sahihi. Kama huwa mushahadun fil mujtamaat al-kafira, kama inavyoonekana katika mujtamaat za makafiri. لأن هذه المقومات المادية تحتاج إلى توجيه وترشيد. Sababu mada, watu kuwa na uwezo wa kusimamisha mambo yao ya kidunia yahitaji muongozo, waongozo katika kuweka kila kitu mahala pake, listifadati min khasaisiha wa manafi'iha, ili watu wapate faida ya manufaa ya vile vitu vya kidunia vyao, lazima wapate mwongozo. Wala muwajjiha laha siwa alaqidati sahiha, na hakuna kinachoweza kuwaelekeza na kuongoza isipokuwa itikadi sahihi. Qala ta'ala ya ayuha ar-rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Kwa hiyo waweza kuwa unayo dunia lakini hakuna amal salih, sababu ya itikadi ni chafu. Tizama Allah subhanahu wa ta'ala sema walaqad atayna Dauda minna fadla, taja fadla kubwa aliyompa Daud. Ya jibalu awibi ma'ahu wat-tayr, ilikuwa milima ikisabih na yeye na ndege. Wa alanna lahu alhadid, Allah alimfanyia Daud alayhi salam chuma kwake yeye ni kama udongo ukiutia maji, Yani watengeza anavyotaka. Ile chuma si mpaka uitie kwenye moto. Daud akiishika tu hivi, ile chuma aipeleka na mkono wake anavyotaka yeye, tengeza chochote anataka. Neema Allah alompa. Wa alanna lahu alhadid, Allah akafanya chuma kwake yeye laini. Ani'mal sabighatin wa qaddir fi as-sardi, kisha sema nini? Wa'malu saliha inni bima ta'maluna basir. Kwa akawa atengeza zana za vita aina mbalimbali, atengeza vitu aina mbalimbali vinavyosaidia katika jeshi lake, akiwa yeye ndio mfalme. Lakini kitu ambacho kilimfanya awe mambo yake yamenyooka ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kwa pale kulikuwa na i'tiqad sahih ambayo Allah amemneemesha nayo mja wake Daud alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ikawa pamoja na nguvu za kidunia Allah alizompa, na kuna amal salih. Wali Suleiman ar-riha ghuduha shahrun wa rawahuha shahrun, ule mwendo wa watu kwenda mwezi mzima, asubuhi tu shafika na kurudi, jioni warudi, kwa upepo tu, siku moja tu. Wakati huo si ndege, amrisha upepo, bebe fulani mpeleke kule, mregeshe. Ambebwa huyo apelekwe aregeshwe na upepo. Hakuna ndege. Upepo akiuambia wamsikilize. Allah subhanahu wa ta'ala amemdhalilishia upepo. Alafu mfalme huo, alafu umezua vita. Sio tafuta balaa waziweza wapi? Sasa ukisikia Suleiman ametoa vitisho, irji' ilayhim falanatiyannahum bijunudin la qibala lahum biha, sifikiri ni machezo. Wajua jeshi la Suleiman? Jeshi la Suleiman lilikuwa na nini? Min aljinni wal ins wat-tayr. Kuna majini pale, kuna watu na kuna ndege. Ndege wa kila aina, kina hudhud pale, kina njiwa, kina nani, wote wako mle ndani. Sio? Wako kina mwewe nani, yani ndege aina mbalimbali, wa tayr. Kwa hiyo wakimachi vile, kuna mwanzo jeshi hulioni. Wewe wasikia wapita hao kwa mfano leo yani hao wanaopita ndio wana maji. Wako wapi? Huoni mtu. Wasikia wapita hao. Kumbe majini hao ndio wapita hivi. Jeshi hilo. Alayhi salatu wassalam. Sasa ya nini yapigana akisema akituma majini wawili tu, mwanzo kata watu makofi kuanzia kule na mmoja kati watu makofi kuanzia kule. Vita vijaanza, mwasikia makofi watu wamuaoni. Pigwa makofi, pigwa makofi, kisha waambiwe haya vita vyaanza sasa hivi. Kutabaki mtu makofi mawili tu ukipigwa nayo hubaki. Hujaona upanga wewe. Sasa nguvu za ajabu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mja wake Suleiman alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala akamdhalilishia na majini. Wa minal jinni man ya'malu bayna yadayhi biidhni rabbih wa man yazigh minhum an amrina nudhiqhu min adhabi as-sa'ir ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kaljawabi wa quduri ar-rasiyat. Kisha mwisho i'malu ala Dauda shukra. Hakuna nguvu yoyote isipokuwa ni lazima kuwe na aqida sahih ili ile nguvu iwe tafaulu. I'malu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadi ash-shakur. فقوة العقيدة يجب ألا تنفك عن القوة المادية. Kwa nguvu ya aqida lazima iwe yashikamana na nguvu za mambo ya kidunia haya. Mada manake hiya allati yahsulu shay ma'aha bilquwa, kikipatikana kile kitu cha wana nguvu zaidi. Fa in infakkat anha bilinhirafi ila alaqaid albatila صارت القوة المادية وسيلة دمار وانحدار.
Ikiwa kutapatikana mada na nguvu, kiangalia katika mambo yake ya kidunia wana nguvu ya kutosha, lakini itikadi batila, basi ile nguvu hubadilika ikawa ni njia ya kuleta uharibifu katika ulimwengu. Kama huwa almushahadu alyawm fi ad-duwal al-kafira allati tamliku madda wala tamliku aqidatan sahiha, kama inavyoshuhudiwa leo katika hizi daula za kikafiri, wamiliki nguvu za kidunia, nguvu za kijeshi, nguvu za kadha, lakini hawana itikadi sahihi. Kule kutokuwa kwao na itikadi sahihi, angalia kulivyoleta uharibifu katika ulimwengu, uharibifu mkubwa sana ulionea katika ulimwengu kutokamana na hii hali aliyotaja Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala. Naktafi bihadha al-qadr insha Allah Ta'ala. Tutaeleza asbab alizoziorodhesha ambazo zimepelekea watu kupotea katika itikadi sahihi. Kuna sababu nyingi amezitaja hapa ambazo zimepelekea wengi katika watu kupotea katika njia sahihi na itikadi sahihi. Biidhnillah ta'ala tutakuja kuzungumzia katika kikao kitakachokuja insha Allah ta'ala. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.